Mimi naitwa Lilian Mashuwe. Mimi ni dada wa mpendwa wetu ambaye kwa sasa tunaye. Nilishtushwa sana na kifo cha mdogo wangu mpendwa ambaye alikutwa ameuawa katika mazingira ya kutatanisha na mwili wake kutupwa. Kwa kweli tumeumia kama familia. Kwa hivyo taratibu za kisheria zinaendelea ili kufanikiwa kuwapata pengine, lakini tunashukuru kupata mwili wa mdogo wetu na sasa tunaenda kumuhifadhi.
Sawa, labda kuna kauli yoyote kutoka kwa jeshi la polisi ambalo mnaweza mkawa mmepewa nyinyi kama familia?
Kwa sasa upelelezi unaendelea, kwa hivyo tunaachia jeshi la polisi kwa sababu upelelezi unaendelea.
Ndio, ratiba ikoje sasa mara baada ya kutoka hapa? Ni nini kitafanyika na ni wapi mnaelekea?
Hapa kwa sasa tunaelekea Moshi, kijiji cha Rombo, Shimbi, ili kuweza kuhifadhi mwili wa mdogo wetu mpendwa ambaye ametutoka katika mazingira magumu sana.
Na ni lini labda mazishi haya yanatarajiwa kufanyika?
Mazishi tutayafanya kesho Alhamisi. Ndiyo.
Labda unaweza ukatuambia, tulisikia kwamba alikuwa alishamaliza kwa Morogoro, alikuwa anafanya nini?
Mdogo wetu alikuwa ameshamaliza chuo, alikuwa amesha wiki chache zilizopita alikuwa amesha graduate. Kwa hivyo alikuwa kwenye process za kumalizia malizia taratibu za mwisho, kujaza fomu zake na kupaki vitu kadhaa ili sasa angalau tuweze kuonana naye. Basi ndio tukapata taarifa kwamba mwili wa mdogo wetu umeonekana kwenye eneo fulani karibu na eneo la SUA, chuo cha SUA.
Na mlivyomwangalia mwili wake mmekuta una majeraha, na kama ni majeraha ni majeraha gani na yapo sehemu gani?
Kwa kweli majeraha aliyoyapata anaonekana ameuawa. Anaonekana ameuawa.
Okay. Yaani kuna mikwaruzo kwenye mwili wake au michubuko michubuko, na ni sehemu gani?
Ya, kuna majeraha
Sehemu gani?
usoni.
Tulipopata taarifa za msiba tulipata mshtuko kwa sababu ni kitu ambacho hatukutarajia, na kulingana na kifo kilichotokea kwake, kwa kweli ni MAJONZI makubwa, na pia si wanafamilia tuna huzuni sana kuondokewa na mdogo wetu na hali halisi ilivyokuwepo, na tulivyomkagua ndugu yetu tukaona jinsi alivyokuwa amefanyiwa vitu vibaya. Kwa hiyo tunamwachia Mungu hayo yote. Tunaomba waliofanya uhalifu, serikali na vyombo vya sheria vifuatilie kwa undani zaidi, tujue ni nani alifanya hivyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.